Jirani yangu ndio. Ni jirani yangu.
Sawa, imekuwaje mpaka mlivyosikia amejinyonga?
Mimi sijajua kwa sababu nilikuwa na bwana na kifua, nimetoka kuchoma sindano. Nakutana na mke wake njiani, anasema kwamba mume wangu sielewi. Ndo alikuwa anaenda kutoa taarifa kituo cha polisi.
Mara mwisho asubuhi kulivyo kucha alionekana?
Amerudi asubuhi kanisalimia, mama shikamoo, marahaba, mbona una hali hii? Nikamwambia mimi najisikia vibaya, naumwa kifua. Basi mimi nikawa nimeondoka, nikawa nimemwacha.
Na leo amelala hapa?
Hapana. Amekuja asubuhi.
Amekuja asubuhi ya leo?
Ndio.
Labda alikuwa na ugomvi wowote na mtu?
Sijajua. Labda mke wake ndo ana taarifa hizo.
Ni mtu mwenye tabia gani, yani ukimuelezea kwa haraka kama jirani yako?
Mbona hana shida isipokuwa anakuaga na matatizo, anazimiaga, anakuaga na mapepo.
Kwa labda mapepo hayo ndio yamepelekea haya.
Sijaelewa sasa kwa leo kwa sababu sijaelewa kwa kweli. Kwa leo sijaelewa. Lakini huwa hilo tatizo la kupataga mapepo linampataga.
Tusaidie, ushauri wako ni nini? Ushauri wako kwa mtu anapopata na matatizo, ushauri wako ni nini?
Hata sielewi kwa kweli.
Huyu bwana kidogo kwa kipindi cha nyuma kidogo alikuwa na matatizo kidogo. Huaga na kuaga na matatizo analipuka, afu akilipuka anasema kwamba wewe tusipokula mtoto wako tutakupita na wewe. Wani ya kwao. Tulibidi hapa tumfunge kamba, tukampakia kwenye mkokoteni, tukampeleka malezi. Kumpeleka malezi alikaa kama wiki moja na siku kadhaa. Akapata nafuu akarudi. Alivyorudi akaendelea fresh, akaenda kazini kwake. Lakini hana tatizo lolote. Hata leo asubuhi amesadikika, ametoka asubuhi mzuri na akanunua sigara akavuta.
Yaani alikuwa anasumbuliwa na shida ya mapepo, yeye ni mwenyeji wapi?
Hii ni mwenyeji wa Musoma, eneo la Kiabakari. Huku Musoma. Musoma yani anapitia njia ya Kiabakari kwenda Bunda. Kwa sababu ni mtu ambaye anafanya naye hata kazi za mtaani.
Huwa mapepo yakimlipuka mtu mara nyingi anaropoka hivi.
Anaropoka vibaya na inabidi tumpige kamba.
Alikuwa anasemaje katika kuzungumza kwake akipatwa na mapepo?
Anaweza akasema kwamba oh, hii hapa mimi, yani anaongea vitu vingi. We, yani vikushika, yani mapepo ya kwao nahisi.
Tukio hili limekushtua kwa kiasi gani?
Sasa mimi nimeumia sana. Hata kazi nilikuwa nafanya nimeacha. Nikaja kwanza hapa.
Alikuwa ni mtu wa namna gani?
Alikuwa ni mlinzi, lakini hana shida na mtu. Na ni mkarimu vizuri tu. Hana shida kabisa na mtu. Sema mapepo akimpanda ndo analeta shida.
Amejinyonga katika mazingira gani?
Alinyonga, mimi nimesikia kelele tu, huyu mama anapiga kelele hapo kibandani hapo. Ndio tukaja ngaja ngafungua kuchungulia hivi. Tukakuta tayari amejinyonga.
Na katika kujinyonga kwake huko labda ametumia nini?
Sidhani kama labda ni sigara ivuta asubuhi. Huyu katoka kazini.
Yaani amejinyonga kutumia nini?
Hiyo hapo. Hiyo hapo nilivyochungulia naona kama ni kamba, kitenge au kikoi. Hapo.
Ni ya maisha. Maisha magumu sana. Sasa unakuta ni saa ingine ukiangalia watoto wanalala njaa, ukiangalia wanapiganika upati riziki. Haya, ukija nyumbani lazima mwanamke akuulize sasa sisi tunakula nini? Kwa sababu ndio wanakutegemea. Inafika hatua mtu anaamua kujimaliza tu.
Hili tukio umepataje taarifa?
Ili tukio mimi nimepata taarifa nikiwa nyumbani. Ndio tukakimbilia kuja kuangalia. Kufika ndio tukamkuta yuko hapo, ni sababu tumwambia tuangalie moja moja. Kuingia ndani kajinyoosha hapo, kanisa tukasema mimi lakini kajihoji mbona pafupi? Basi sababu mimi sikai hapa.
Ukimwangalia kwa haraka huyu mtu ni kama kijana, unadhani nini kimempata? Nyinyi ni wazee lakini hamjui jinyonga.
Yule kijana ana iko kama ana stress fulani. Basi mimi sina lingine naloweza kulifahamu sababu sikai naye karibu.
Ushauri wako ni nini kwa watu?
Ushauri wangu jamani, watu jamani, tujifunzeni. Tujifunzeni na pia kukanya nini? Mile, kukanya nafsi yako. Hata kama kitu kinakukera usiamue kujiua.
Majina naitwa Godlize ni Nicholas Mbise, ni mgombea uwenyekiti kwa kupitia Chama cha Mapinduzi. Kila ambayo nimeyaona, nadhani tuhamasishane na majirani tuwe kwa ukaribu sana, kutokana na tukio tuliloliona hapa ndani, kweli linahitaji tu kwa ukaribu na vijana wengi tushirikiane. Kama hivi tunatakiwa tuangalie hata akili zetu zinakuwaje. Nadhani kwa situation ninavyoona, Wengi tuna matatizo ya akili na tunachukua maamuzi ambayo ni ya haraka sana, ambayo sio sahihi. Kwa kusema hayo, naomba niishie hapo mkuu.
Na mlipataje taarifa kwamba kuna mtu huko amejinyonga?
Ya, kutokana na majirani na mtandao umekuwa mkubwa na mara nyingi watu tumekuwa tukifanya communication.
Na mmeingia ndani labda mkakuta mwili uko katika hali gani?
Tumeingia ndani tumeona mwili kweli, kwa situation iliyoko nadhani aliteseka. Ndio.
Na mmeuliza labda anaishi na nani na nini mara mwisho kuonekana?
Ya, tumeuliza anaishi na nani, anaishi na mke, na mara ya mwisho inaonekana kwamba ni asubuhi ametoka kuchukua huduma dukani, lakini kurudi ndio hivyo.
Vijana unawashauri nini?
Tusio na maamuzi ya haraka. Kama kuna situation yoyote, changamoto ngumu tunayopitia, tutafute washauri, watu wa karibu ambao wanaweza wakatushauri ili tuweze kutatua changamoto.
Na kwa uzoefu wako maeneo haya ni tukio la kwanza ama yamekuwa yakijitokeza?
Ili kwa kuanzia nimeanza kuzunguka kwenye mtaani, hili ni tukio la pili. Ndio. Ndio.
Na yote yanafanana fanana hivi?
Kwa sababu kifo ni hicho hicho cha kujinyonga. Nasema yanaweza yakawa yanafanana au yasifanane. Kwa sababu aliyejinyonga ndo anajua situation ya maisha yake ilivyo. Ndio.
Kumekuwa na matukio mengi ya kujinyonga.
Hali ya maisha, maisha magumu, kazi hamna, mama achii kazi. Hivyo tuna watoto na familia sasa kwa ukiangalia na maisha lazima ujinyonge.
Umemwangalia kwa haraka haraka huyu kijana na kama miaka mingapi?
Sijajua kwa kukisia miaka kwa kweli sifahamu. Ila kutokana na rafiki wake karibu yupo, naweza kumuuliza. Ila ni mtu tunayemfahamu.
Mnamfahamuje mtaani hapa?
Na ni kama rafiki tu, lakini ndio hivyo na mapepo basi. Mengine sisi hatufahamu.
Unadhani ya mapepo ndio yamepelekea kujinyonga?
Kwa jinsi watu wanavyosema,
Mlipopata kidogo story wamesema asubuhi aliamka na nini?
Ndio jinsi watu wanavyoongea, lakini kiukweli labda mke wake ndo aulizwe ndo anajua, lakini sisi wengine hatujui. Sisi wote kama unavyoona tu ni wanashangaa, hamna anayejua kitu.
Lakini si mlipata taarifa kama kuna mtu amejinyonga?
Mimi mwenyewe nilipita hapa. Sasa hiyo kitendo kupita dakika hiyo hiyo. Piga simu polisi, lakini mpaka sasa hivi hamna polisi.
Yaani mmetoa taarifa saa ngapi?
Saa 1 kasoro.
Na sasa hivi?
Sasa hivi sijui saa ngapi sasa hizi.
Ni saa 3 hivi.
Saa 3:30.
Kwa muda gani umepita?
Ni kama lisali 1:30 tayari.
Na umbali wa kutoka hapa mpaka kituo cha polisi kuna umbali gani?
Sasa hapa hata kwa mguu ukipita chocho hapa Soko Central. Ni kitendo dakika ni uzembe tu kidogo, natokea labda usafiri nini. Maana mambo ni mengi.
Ushauri wako kwa vyombo vyetu ni unasema?
Wao wanafika kwa wakati. Maana kama ungekuta ni mtu bado ni yuko hai wangeweza kumuokoa. Kwa huo muda aliopigiwa wangeokolewa, lakini mpaka sasa hivi bado.